Nimeenda Tanga na nafuatilia, nimelala hoteli, naamka asubuhi, barabarani nasikia gari inalia, dereva akasema ni grease. Tukaingia garage tukaweka grease. Tunafika Muheza tunasimamishwa, mimi nafikiri nasalimiwa. Tukaamua kusimama, tairi ya kushoto imebaki nati moja. Nikaacha gari nikatafuta gari nyingine, nikasema naenda kwenye ile hoteli kujua nini kimetokea. Kapita polisi nikamchukua OCD. Kaambia gari yangu imefunguliwa wheel nut 4. Nataka twende kwenye kamera. Nikaenda mwenyewe kwenye kamera. Nikasema mwenye hiyo hoteli namjua, ni rafiki yangu. Naomba tu niangalie kwenye kamera nani amechezea gari yangu. Wakaniambia anayeshughulika na kamera yuko harusini, labda kama utasubiri. Nikamwambia acheni mzaa. Nikampigia mwenye hoteli simu sikumpata. Nikamwambia nikiongea hili jambo nitaumiza hii hoteli kibiashara, na mwenye hoteli hii namheshimu na wafahamu. Kaambia mheshimiwa, sasa sisi tutafanyaje? Nikaenda polisi. Polisi wakanipa ushirikiano, nikachukua gari ya polisi na OCD. Kufika pale polisi wakalazimisha kuingia chumba cha kamera, tukakuta waya zimechomolewa, wanasema kamera imeharibika toka corona ilipoanza. Toka corona ilipoanza. Sasa kwani hoja yangu ni nini hapa? Na ndio sababu nataka muone siasa sio jambo la mzaha. Ndugu zangu, mimi ni mbunge. Mimi ni mbunge. Nimeenda jela miezi 5. Mimi ni mbunge, nimefukuzwa bungeni miaka 2 mfululizo. Mbunge anapomaliza bunge anapewa milioni 282. Mimi nimemaliza bunge na deni la milioni 47. Visa. Na ningekuwa nafanya kazi hii kwa maslahi, ningeshaachana nayo. Maadui zangu sio watu wadogo. Maadui zangu wamekuwa ni serikali, wakubwa, watu ambao wana maamuzi mahakamani, wana maamuzi katika jeshi la polisi, sio kwa ajili yetu. Leo chama hiki kikifa, Ndugai akawa mbunge, Mnyeti akawa waziri wa mambo ya ndani, Gambo ikatokea amekuwa waziri wa ulinzi, nchi hii itakuwaje? Mnatakiwa muone zaidi ya hapa.
Nakukubali kamanda.
Sijui kama tunaelewana ndugu zangu watemi. Mnapoenda kwenye uchaguzi, na kuna watu wanasema huyu Magufuli hata akipita muda wake utaisha. Muda wake unaweza ukaisha, Makonda akawa rais, Mnyeti akawa waziri mkuu, Sabaya akaenda kusomea chuo cha polisi akawa IGP. Nchi hii itakuwaje? Zamani ukisikia mkuu wa wilaya unauona utakatifu ni heshima. Leo ukisikia mkuu wa wilaya unaona machalii, walevi. Kwa nini mnaangalia? Hata hivyo muda wake utaisha tu. Utaisha wakati maisha ya wajukuu wa nchi hii yameshaharibiwa utaratibu. Sasa hivi nyinyi wote hapa mmechoka, mna hali mbaya wote. Yaani hapa nyinyi wote tukiteka watu hapa tukawasearch nyie pamoja na polisi hatupati 500,000, labda mimi niwasaidie. Nakwambia labda mimi niwasaidie. Hali imekuwa mbaya ya maisha, sio jamani? Na ndio sababu mimi napokuja kwenye mikutano kama hii nataka wenye viti, waheshimiwa madiwani watangulie, waeleze mambo ya halmashauri, mambo ya haya local. Mimi nikija niwaeleze mambo ambayo Magufuli hakutaka tueleze kwa miaka 5. Leo umeona Zanzibar wameengua wabunge kule Pemba, hamjui maana yake ni nini. Haya ni madhara makubwa, na leo wanakwenda washangiliaji bungeni. Ndiyo mzee, ndiyo mzee. Sikiliza, mbunge sio mtu wa kusifu serikali. Mbunge ni mtu wa kutengeneza mgogoro na serikali kwa ajili ya watu. Huyu Gambo huyu, polisi sikizeni, akifika bungeni hawezi kuongea neno lolote juu ya mshahara wenu, kwa sababu maazimio ya chama tawala yanatoka kwenye vikao vya chama tawala vya wabunge, yanakuja bungeni. Kinacholetwa bungeni ni sharti waunge mkono.
Mshahara wa polisi upungue kutoka 100% kwenda 80%, kwa sababu imeletwa na chama chake, atasema ndio mzee. Mnataka mbunge kama Lema? No, acha uboya, ongeza mshahara, la sivyo naingiza watu barabarani, naamrisha polisi wa hasi. Mbunge sio mtu wa kila saa. Ndugu zangu, mimi namshukuru sana Rais Magufuli. Mbunge sio mtu wa kumshukuru rais. Ndio maana bunge limepewa mamlaka ya kumwondoa rais madarakani. Mbunge ni mtu wa kujadili na rais maslahi ya taifa. Sasa leo amenizalilisha mimi. Kweli nimezalilishwa sana kuletea udogo kushindana na mimi. Mimi mashine nzito. Nyewe mnazoea kwa sababu tu ni msela wenu. Mimi mashine nzito kabisa. Magufuli anajua. Magufuli anajua mimi hii mashine nzito, anajua. Anajua. Bashiru anajua. Usalama wa taifa anajua. Wamepitisha pesa nyingi kwangu. Mwenyekiti wangu ni kaka. Hakuna mtu anastahili kuheshimiwa nchi kama Freeman Aikaeli Mbowe. Mbowe ameumizwa. Mbowe amefilisiwa. Hii kazi ukiifanya kama una wito unakuwa kama Nasara. Haraka. Hivi leo mimi leo nataka milioni 500 kesho ama bilioni 1. Naikosa. Mnajua nyie Arusha, mimi ndo nimejenga chama hiki jimbo hili na mkoa huu. Madiwani wote nimewaleta mimi kuwauza. Meya yule kapita pita kwenye korido za power, anaenda mbele, anapiga picha. Mimi kupiga picha na viongozi wa serikali labda bahati mbaya naona aibu. Hawana legitimacy na quality ya kupiga. Sipigi picha na cheo, napiga picha na tabia. Siku moja tuko airport, tukakutana na Tulia akiwa naibu spika, niko na mke wangu VIP. Wakati picha inataka kupigwa, mke wangu akawa anaikataa picha. Baadaye nikamuuliza kwa nini? Akasema hiyo picha ingeenda kwenye mitandao ningeonekanaje kumwona huyu mtu wa maana? Sasa wewe unatembelea tu eti na mtendaji. Chagua CCM kwa lipi? Biashara leo zimekufa. Zimekufa biashara leo. Tanzanite miaka 5 nyuma wakati wa Jakaya gramu moja ilikuwa milioni 1,400,000, leo 300,000. Biashara zinafungwa. Tunamaliza halmashauri, watu waliokuwa wameomba leseni ya kufunga biashara zaidi ya watu 400. Mbunge, mnataka mbunge ambaye hakikaa bungeni hata muogopa rais wake, hata kama Lissu akishinda, Lissu anajua sisi ni wabunge ambao tutamwambia Mr. President, ukichemka tutakueleza. Sasa polisi sikilizeni, na usalama mnajua. Huyu mtoto ameanza kupita kuomba kura za udini. Ushauri wangu, kama kuna Muislamu anajua wajibu wangu bungeni wa kutetea nchi hii, hawezi kuninyima kura kwa jina langu mimi. Hakuna mbunge ametetea imani ya Kiislamu na mashehe wa Kiislamu kama mimi. Lakini kama udini ni muhimu, Gambo anatakiwa akiomba kura ya kwake aombe kura na ya Hashim Rungwe, sababu Hashim Rungwe ndo Muislamu, Magufuli ni Mkatoliki. Lakini ukiona anaomba kura ya kwake alafu ya kwangu anasema msimpe, sio mwenzetu, alafu wakati huo anamwombea Magufuli, huyu anagawa watu kwa sababu ya madaraka. Na kazi hii inafanywa kipumbavu. Mimi msinipe kura kwa sababu ni Mkristo, nipeni kura kwa sababu ni jembe. Kwamba naweza nikasimamia maslahi ya watu wote bila dini. Ndugu zangu, mmesikia shule zimechoma mkoa huu, Tibenda kahamishwa. Mkijua vitu vimefanywa Kenani mtaogopa nyinyi. Mkuu wa mkoa huyu mpya Arusha anajua soko la Semunga limechomwa na nani. Usanii. Usanii, watu wanatengeneza ngonjera, wanachoma masoko, wanapeleka misaada, wapigiwe makofi. Mnapochagua mbunge, mnachagua future ya nchi, sio personality. Angalieni mtu mnamchagua tabia zake. Huyu mtoto alikuwa mkuu wa mkoa hapa.
Hao. Akienda kunyoa anaenda na gari mbili. Huyu mkuu wa mkoa mpya mimi nilimfuatilia wiki 3 zilizopita. Nilikuwa kwenye vitara. Imefika Posta Meru akasimama. Wakavuka watu. Tumeenda mbele karibu na kwa Benson, bodaboda ikamchomekea. Akasimama ikapita. Akashuka kioo akasema, yani kama kuweni makini. Tumefika kwenye Tafens Corner akasimama. Tumefika Metropole, niko nyuma na mobserve na mlinganisha na udogo alivyokuwa anafanya. Kufika Metropole kuna zebra cross, akasimama. Nikamfuata. Tukafika Vodacom karibu na Stanbic. Watu wakawa wanavuka, akasimama, akaingia CRDB benki. Alivyoingia CRDB nikashuka, nikaenda nikagonga gari yake. Nikamwambia madereva, mwambieni mkuu wa mkoa nimemfuatilia kuanzia kule Shoprite. Mwambie Mungu ambariki, nimeona unyenyekevu wake. Wakaniambia Lema yule pale kwenye ATM mwambie wewe. Nikamfuata kwenye ATM. Nikakaa nyuma. Mheshimiwa Lema vipi? Nikamwambia safi. Nikamtania, mheshimiwa chukua za kutosha bwana. Akaambia mheshimiwa anza wewe bwana. Nikamwambia mheshimiwa sipotezee muda. Nimekufuatilia kama kilomita 3. Nimeona tabia yako barabarani, hatukuzoea hivyo, Mungu akubariki. Huyu mtoto huyu aliyeletwa huyu ambaye Magufuli amesema ana tabia mbaya. Ana tabia mbaya kweli. Nyingine hapa nikiwaambia ni ana tabia mbaya. Ana tabia mbaya. People. Huyu polisi hawa walikuwa wana raha. Siku moja kuna saluni iko hapa Sika Koti. Saluni sio? Nikakuta gari mbili za polisi. Nikasema hapa kuna nini? Nikaingia. Ba, kuna nini hapa? Wakasema mkuu wa mkoa amekuja kunyoa. Yaani akija, nikaambiwa na waifu wake akaanza hizo tabia kwamba unaenda mahali unakuwa wewe ni zaidi ya Mungu, unanyoa na gari mbili za polisi. Anatembea barabarani, keep left ama keep right, anaamua anavyotaka yeye. Hakuna discipline, hakuna unyenyekevu. Mbwembwe. Akiingia mahali mbwembwe, mabodyguard kama 15. Naye anakutaka wewe, una nini wewe? Mimi napigana na serikali usiku na mchana. Sihitaji bodyguard, namhitaji Mungu. Sasa huyu awe mbunge, nyie polisi, alafu awe waziri wa mambo ya ndani. Mkisikia mko airport, usifunge jicho, tangulia kia lala kia. Ego, ego, kiburi. Kiburi. Mheshimiwa Diwani njoo. Nini naambia ndugu zangu? Nini naambia ndugu zangu? Temi. People. Mimi nimefanya kampeni hapa vipindi vinne. 2005,